Ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kabla tu ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu ya Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kila madoma. I say, leo niko mitamboni hapa ana mdau ambaye anafuatilia mziki wa hapa nchini Marekani ambaye atakwenda kujitambulisha jina lake mwenyewe. Nafikiri mtakwenda kumjua muda si mrefu. Ni aje boss?
Ah, fresh.
Mambo anasemaje?
Mambo yako fresh kabisa.
Yes, kwa watu ambao hawakutambui labda wangependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Ramson TM.
Alright, Ramson, bwana Ramson, unaishi wapi?
Mimi nipo United States hapa hapa, nipo Virginia hapa.
Alright, Virginia. I say, kama unavyojua siku hizi wasanii wengi sana wametangaza kwamba wanakwenda kufunga mwaka kwa kishindo kikubwa sana. Kwa hili jambo umelipokeaje?
Kweli ni jambo zuri sana pia ni jambo ambalo linafurahisha na ni jambo ambalo kila mtu huwa anahitaji kupata kutoka kwa haswa kwa yule favorite singer wake.
Ndio. Kweli kabisa. Mhm.
Unaona, yeah.
I see.
Na kila fans huwa anatarajia kupata kitu kipya kila baada ya mwisho wa mwaka.
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Yeah, especially kwangu mimi.
I say, kuna ushindani. Ndio. Kuna ushindani ambao unaendelea wa kila msanii anatamba kwa mwenzake kwamba mimi ngoma yangu ambayo nitakwenda kufunga nao mwaka, I say itakuwa ni noma sana, itafunika kila mtu na kila mtu anaanza kusema kwamba oh, mimi ngoma yangu ambayo nitakwenda kufunga nao mwaka ni kali sana kuliko ya mtu mwingine. Hivi hili jambo limekaa kaje? Limekaa poa au vipi? Au mieyusho?
Inategemeana ila ni kusema kwamba
Ndio. Mm.
ni vizuri ndio mtu ukakubali kitu chako, fanya kazi yako na ukaikubali, ila huwezi ukaanza kukubali kazi yako na bado kazi bado hujatoa.
Ndio. Haijatoka.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni fans au tuseme kuwa watu watakavyopokea kazi yako.
Mhm. Ndio. Ndio. Kwa upokeaji wa watu.
Ya upokeaji wa watu ndo wewe mwenyewe utajua kuwa kazi yangu ni bora zaidi ya kazi ya mtu mwingine.
Ndio. Ya mtu mwingine. So yes, ni hicho kitu kimeendelea sana na kwenye mitandao ya kijamii wasanii wengi sana utakuta kwamba anaposti kwamba nani ambaye yuko tayari kupambana na mimi, vitu kama hivyo.
Yeah.
So inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa mashabiki na watu wafuatilia mziki mzuri. I say, wewe ni mtu ambaye unafuatilia mziki wetu hapa ambao unafanyika na wasanii wetu ambao wametokea wengi sana, wametokea East Africa na West Africa kidogo sana. So hivi unaona mziki wetu unaelekea wapi kwa hiki ambacho wanachokifanya?
Mziki upo vizuri, mziki upo vizuri sana ila
Ndio.
kitu bora haswa kwenye mziki ni kuwa na ushirikiano bora, ni ushirikiano mzuri kwa wasanii.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Ya, maana tukiangalia ndugu zetu wa Nigeria, yani huwa mi sifikiri kuwa wa Nigeria huwa wana zile tabia za chukichuki fulani hivi, hamna.
Ndio. Mm. Mm. Yaani wanajipenda wenyewe kabisa.
Sidhani kabisa. Yeah, unaona.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mi mwenyewe ningependekeza kuwa wasanii wetu
Mm.
wajitahidi
Ndio.
kuepuka ile hali ya chuki.
Mm-hmm. I say.
Yes.
Wasanii wetu wengi sana hapa.
Yeah. Na
Mhm. Ndio, twende.
yeah, na sio vizuri kuwa wanatupiana vijembe, maneno maneno, kumkashifu mtu anakuwa so fresh.
Mm. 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 Bila kazi. Mm.
Yes, unaona.
Mhm.
Kwa hiyo unapiga kazi na kama kuna jambo la kushirikiana mnashirikiana.
Yes.
Unaona?
Mm.
Ya wanasema kuwa nani artist wawili hawawezi wakashindana
Mm.
bila kuwepo na mkono wa mafans. Na fans pale ndo, yeah, fans ndo huwa wana, yes, fans ndo huwa wanashindanisha wasanii.
Ndio. Ndo wanashindanisha.
Yes.
I say, wasanii wetu ambao wako hapa Marekani wana tabia ya kuwaigia Watanzania. Unajua watu wengi sana wametokea Matanzania, Maburundi, Makongo, so wana tabia zile za kuigia kwamba mimi nataka niwe kama Diamond na Alikiba, yale mashindano yale wanataka kuyaleta hadi hapa, na wengine wanadai kwamba mashindano kidogo yanaleta yanachangamsha mziki. Hivi wewe kwa upande wako unaona mashindano kwamba yako fresh au ni vibaya?
Kwa hapo ni kwa sababu ni hali ambayo tushajijengea kuanzia kwa wakubwa zetu, na ile hali sisi ni kama vile tumeirisi.
Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Yeah. Kwa kuwa mziki wa Tanzania kwa sasa umekuwa ni wa mashindano.
Mm. Ndio, ndio.
Yeah. Kwa hiyo itabidi na sisi pia tupate ule ule mkondo.
So mhm. Ndio.
Unaona? Yeah. Ila kwa mimi
Mm.
binafsi ya wa sio vizuri na singependelea sana hilo jambo likaendelea.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa ushindani kwako ni mwiko kabisa, sio vizuri. Labda kwamba wanakwenda kupoteza vitu ambavyo wanavifanya, labda wanapoteza uhalisia wa mziki na kuendelea kushindana kuliko kufanya kazi.
Yeah.
Na hilo jambo linatokea sana kwa wasanii wetu kurushiana madongo na vijembe mtandaoni kuliko kazi.
Yeah,
So kweli nafikiri kwa watu ambao wanakusikiliza na wasanii na watu mbalimbali watakuunga mkono kwa hilo jambo ambalo umeliongelea wewe, kwa sababu ni kweli hicho unachokiongea kwamba wasanii ni wengi sana sana sana, lakini kazi yao wenyewe ni kurushiana majembe na vidongo kuliko kufanya kazi.
yeah.
So hivi tuongelee kwanza kuhusiana na hili la wasanii kufeki feki sana vitu, kufeki sana views, followers Instagram. Kwa hilo jambo kwa mara ya kwanza kulisikia na kuliona, ulijichukuliaje?
Hilo swala la fake views
Mm.
kusema kweli ni jambo ambalo
Ndio.
sio nzuri kivile, na unatakiwa msanii kama msanii, haswa wasanii wetu ambao bado wapo kwenye level ya chini, huwezi fake views.
Naam. Mhm. Mm. Ndio. Mm.
Yes, hapo utakuwa hujengi muziki, bali unapoteza muziki.
Mm. Ndio. Mm.
Yaani hapo ni unaharibu kabisa, maana yeah,
Ndio.
maana yeah, and just imagine bado hujawa na mashabiki, mashabiki bado hawajatosha kabisa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Yeah, afu kuliko utengeneze mashabiki,
Mm.
ila wewe ndo unaharibu mashabiki.
Ndio, ndio.
Yeah, unajua kufake views, ha?
Wa Mm.
Yeah, unajua kufake views
Ndio, ndio.
inategemeana ni kiasi gani cha mashabiki ulionao.
Ndio.
Yeah,
Ila watu wengi sana wanadai kwamba kufeki, kubusti ndo ukubwa kabisa. Yani ukifeki ukiwa na views wengi wa kufeki na wa kununua, yani ndo umwamba, yani ndo umekuwa mkubwa kabisa kuliko wengine.
hapana, hilo jambo sijakubaliana nalo kabisa,
Mm. Mm. Eh,
nalo kusema kweli, maana yeah, maana mtu unaweza ukawa na maybe subscribers 100,000,
sio kweli. Mm. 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 Ndio.
yeah, lakini views zako zikawa ni chini ya subscribers wako au zikawa ni zaidi ya wale subscribers wako.
Mm. I see. Mm.
Yes. Na subscribers unawapata kufuatana na kazi yako ambayo unaifanya.
Mm. Ndio, ndio.
Yeah. Maana mtu aweza akasubscribe
Hiyo ni kweli. Bila kuona kazi.
kitu au yes, aweza akasubscribe account yako na hajapenda kazi yako.
Mm, kweli kabisa. Hiyo ni kweli. Mm. I say.
Unaona? Yeah.
Hilo ni jambo. Ndio, ndio. Twende.
Yes. Na ningependa kuongezea kwenye ile swala la wasanii kutupiana maneno.
Mm.
Kweli Ndio tunataka tupeleke mziki wetu mbali. Yeah. Especially Bongo Flava ndo tunaifanya.
Ndio.
Yeah. Na kama tunataka tuifikishe mbali, mambo ya kejeli yaache kwanza, kwa sababu
Ndio.
ukiangalia huyu fulani ni msanii ambaye yupo vizuri na mafans wengi, huyu hapa pia na mashabiki wengi, kwa hiyo huyu hapa amemzidi huyu, huyu ndo namba moja na huyu ndo namba mbili. Sasa je, hao watu wawili wakipiga kazi, maybe wamefanya collaboration wao wawili, yes, so unaona kama watakuwa wamepiga hatua kidogo.
Ndio. Ndio kweli. Watakuwa wamepiga hatua na kidogo watakuwa wameongeza jambo kuhusiana na hilo jambo, kwa sababu unajua kucollaborate huwaga inaleta fans wa huyu anaenda kwa huyu na wa huyu anaenda kwa huyu.
Yeah.
Kwa hiyo hilo jambo linakuwa ni nzuri sana kusema ukweli. Yaani kwa kifupi ni kwamba msanii anapofanya collaborate na msanii mwenzake inakuwa inaongeza wafuasi na mafans. Lakini kusema ukweli, kuhusiana na hilo jambo, wasanii wetu wengi sana ni kila mtu anajikuta brandi kubwa, kwa hiyo hawezi kufanya collaboration na msanii mwingine. Aise, hiyo kitu ndio inatokea kwenye industry yetu. Hivi unaweza kuwashauri nini labda?
Mimi cha kuwashauri hapo, jitihada zote wanazozifanya haziwezi zikafika mbali
Ndio.
na hawawezi kuendelea. Huwezi ukaanza bifu na mwenzako bado we mchanga,
Kweli kabisa. Aha.
hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hebu angalia, umeanza bifu bado uko hapa chini, kuna matarajio kuwa lini utapanda, japokuwa kila mtu anafanya kitu chake, anajua ipo siku atafanikiwa.
Atatoboa. Ndio.
Yes, ila kwa style hiyo no,
Haiwezekani.
haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Kweli.
Yeah,
Alright.
bali wanatakiwa wawe kitu kimoja, waungane, fanye kazi kwa pamoja na waweze kusogeza mziki wao mbali.
I say.
Yeah,
Alright. Huyu hapa ni The Golden Voice. I say nashukuru sana mzee baba kwa ushauri wako kwa wasanii, na nafikiri wakisikiliza labda wanaweza kaichukua na kuhifadhi moyoni mwao. Kwanza shukrani sana mzee baba kwa kujumuika na sisi kwenye kipindi hiki kifupi ambacho ni cha kuwashauri wasanii na vile vile kuongelea kuhusiana na pressure na amsha amsha ya funga mwaka. Tunashukuru sana mzee.
asante sana, asante sana.
Ndio.
Yeah, pia nimefurahi sana pia kujumuika nanyi pamoja.
Nice. Asante sana. I say, sina la ziada.
Yeah.
Mimi ni The Golden Voice. Ningekuomba usubscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kajambazi TV. Sina la ziada. Chao chao. Wow.